Ile nchi ya ahadi iko ng'ambo ya mto, tumekaribia. Usiogope, usiogope. Yale aliyotuahidi Bwana karibu yanatokea sasa. Usiogope, songe mbele kwa nguvu zako zote. Unaponiona mimi naadiriki kuhubiri, nimekaa kwenye wheelchair, maana yake najua nchi ya ahadi iko karibu. Mambo ya kuogopesha yametokea, yamekuogopesha, yamekutia hofu, lakini nakwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndiwe utakayewaingiza watu katika nchi aliyokuapia Bwana Mungu wako. Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Na maneno haya ya Torati uyafunge shingoni mwako, uyatafakari, uyatende sawasawa na ilivyoandikwa, ndipo utakapofanikiwa sana na kustawi sana katika nchi ya kuwekayo Bwana Mungu wako. Ndipo Joshua akawaongoza watu wakavuka mto Yordani, wakaenda kwenye nchi ya ahadi, wakaimiliki, wakaijaa nchi ya kujaa asali na maziwa. Ufufuo na uzima. Mwaka huu ni mwaka wa kumiliki, mwaka huu ni mwaka wa kutawala, mwaka huu ni mwaka wa ujaze na nchi. Vukeni, twende kwenye nchi tulioahidiwa na Bwana, twende kwenye nchi ya unono, twende kwenye nchi ya utele ya kujaa asali na maziwa. Nasema tena, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu. Nalikuwa mgonjwa sitembei, Bwana akanitembeza. Nalikuwa siwezi kusimama miaka 6, Bwana akanitembeza. Nalikuwa mautini, Bwana akanitoa. Nalikuwa siwezi, Bwana akanisimamisha. Bwana ndiye ngome yangu na msaada wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Umeandaa jeshi mbele yangu machoni pa watesi wangu, lakini Bwana amenipaka mafuta kichwani mwangu. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Ni habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika na mwaka wa kisasi cha Bwana. Nasimama tena mbele yenu, nimekaa mbele yenu, natangaza yale yale. Hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani, ufufuo na uzima Japani, ufufuo na uzima Korea, ufufuo na uzima Tanzania, ufufuo na uzima. Sitanyamaza kimya.